Huduma yangu mimi nafanya kama biashara.
Ehe.
Yaani nasema kabisa huduma yangu mimi nafanya kama biashara kwa sababu nikiingia studio na rekodi hela, video mimi ni hela, kuja huko unakotaka nije ni hela.
Naam. Kweli.
Sasa mimi nafikiri zile hela nazichota wapi? Kwa hiyo unaweza ukasema ni hela, yaani ni hela kwa sababu ni hela ambayo hata kutengeneza hicho kitu kizuri bado ni gharama. Kwa hiyo chochote ni gharama, na ndio maana Biblia ikasema eti wa madhabahuni anakula madhabahuni.
Yeah, ni kweli.
Kwa hiyo akasema ukimhitaji yeye atakwambia tu bwana ni support kwa kiasi fulani, kwa sababu zake, kwa sababu kama unataka kuendelea kumsikia mpaka umemsikia, ina maana ni gharama imetumika. Umesikia au umeona video nzuri, ile ni milioni zimekatika pale.
Yeah, ni kweli.
Je, mimi nazitoa wapi? Kwa hiyo the way unavyotaka huduma yangu, na ndio maana nikakwambia unisupport. Ndio maana nikakwambia ukisema kwamba wewe ufanye huduma kama ni hela, inawezekana kwa sababu watu wanasema huduma unafanya kama biashara. Ukisema neno biashara watu wanatafsiri vingine.
Yeah, ukifanya kama biashara hai make sense.
Umeona? Ndio maana nikakuuliza, mtu alipokuwa anauliza kwamba wewe ukiitwa unachaji bei gani, utufafanulie kwa upande wako wewe, hiyo ikoje kwa upande wako?
Mimi kama mimi sijajiwekea kiwango wala sijajiwekea kwamba lazima niitwe nilipwe.
Nilipo.
Hapana.
Okay.
Hapana, yani sijafikia huko, sijajiwekea hicho kitu.
Haya bwana.
Yeah.
Yeye hajajiwekea hicho kitu, kwa hiyo ni full kujiachia kuweza kumuita. Kuna mtu anasema useme ukweli maana sio kaliko hapa baadaye kwa kusema oh mimi jamani, ukinipa 100,000, sasa ndugu yangu mbona ulisema ni bure? Toa bure, unatoa bure. Anasema nakupongeza sana Daudi, anasema naitwa Moses Malimi. Anasema wakiona yes pastor.